بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. وهكذا أيضا من حقوق الزوجة أيضا، vile vile katika haki za mke, an yaghara ala zawjatihi, mume anatakikana awe na wivu juu ya mkewe. Min haqqiha alayhi an yaghara alayha min kulli adhan yalhaquha min ghairihi, katika haki yake mwanamke juu ya mumewe ni mume kumwonea wivu mkewe kwa kila maudhi yanayomfika kutoka kwa mtu mwingine. Hadha min a'zami huquqi zawjati ala zawjiha, hii ni katika haki kubwa ya mke juu ya mumewe. Alghira, mwanamume awe na wivu. Hiya karahatu ar-rajul ishtiraku ghairihi fi ma huwa haqquhu, ni kule kuchukia mwanamume kushiriki mwingine katika ile haki ambayo ni yake peke yake. Fa alayhi an yaghara ala zawjati, kwa hiyo ni wajibu wake mume kumuonea mke, kumuonea wivu nani? Mkewe. Yagharu alaiha min kulli adhan yalhaquha min ghairihi, awe anapata wivu kutokana na kila maudhi yanomfika mkewe huyo kutoka kwa mtu mwingine. Sawaan binadhara, iwe kwa kutazama, mwanamme mwingine wa nje anamtazama mkeo katika sura mbaya, katika sura ya ladha na shahwa, lazima mwanamme awe na makasiriko juu ya hilo, au bibtisamatin, au kwa kumchekea, au kalimatin, au kwa neno, au lamsin, au massin, au ikhtilatin, au kumgusa, au kumshika, au kuchanganyika, au nahwi dhalika, mimma yaqdahu fi diniha wa fi nafsiha, katika mambo ambayo yanatia dosari katika dini yake mwanamke na katika nafsi yake, wa irdhiha, na heshima yake. Muda mwingine mtu yuko barabarani anataka kupanda daladala, muda mwingine wapo katika sehemu za msongamano. Kwa hiyo mume anakuwa na wivu kwa mkewe. Isiwe mwanamume anakuwa ni dayuthi, mpumbavu. Mke anatoka anazungumza na huyu, ana haki na yule, nakumbatiana, wanacheka, yule nimesoma naye pamoja, kadha wa kadha, mambo ya kikafiri kabisa, jana dume ilipo pale, yani katika mambo ambayo yanavunja heshima. Famin haqqi zawjati ala zawji an yuwaffira laha hisanat kafiya wa ri'ayatan kafiya wa hifdhan tamma. Kwa hiyo katika haki ya mke juu ya mumewe ni kumwandalia hifadhi yenye kujitosheleza na uchungaji uliokamilika na hifadhi ambayo imetimia. Ayaghara alaiha in abdat zinataha, awe anamwonea wivu mkewe akidhihirisha mapambo yake, pengine anaonyesha uso wake au viganja vyake sehemu za juu, au nguo aliyoivaa inabana. Mwanamume awe na wivu, sio kama baadhi ya watu wapumbavu, anamwambia sasa maliza, vaa, wakuone wakujue nani. Akawa anatembea mtu na mkewe, namna ya mwili wote wa mwanamke ulivyo unaonekana na watu wa nje. Hakuna faida, hakuna faida katika hilo. Anasema awe na wivu juu yake akidhihirisha mapambo yake li ghairi zawjiha, pasi na mumewe, maharimu na maharimu yake. Kama yagharu alaiha in lam yaghudda ar-rajul al-ajnabi basarahu anha, kama vile ambavyo anavyokuwa na wivu mwanamume huyo kwa mkewe ikiwa mwanamume kando hajalizuia jicho lake kwa mkewe, au lam taghudda basaraha anhu, au mke akawa jicho lake hajalizuia kwa mwanamume huyo. Yanha an dhalika, anamkataza asilifanye hilo. La yardha sani'aha, haridhi tendo lake hilo, walau ma'a salamati alqalbi wa husni niyya. Tena mwanamume anakuwa mkali hata kama moyo wa mke huyo utasalimika na maovu na akawa na nia nzuri, lakini akawa sasa amepitiliza au katika hali ambayo si nzuri. Yagharu alaiha in atlaqat lisanaha isui walfuhsh walbadha, anamuonea wivu, anamfanyia wivu juu yake ikiwa atauacha ulimi wake kwa maneno mabaya na uchafu na kutoa uvundo. Yagharu alaiha in dakhalat ala ghairi almahari min arrijali ajanib, anamuonea wivu juu yake ikiwa ataingia kwa sio kwa mahrim zake katika wanaume wa kando, au dakhalu alaiha, au akaingia juu yake.
Kwa hiyo hapa ni nukta muhimu pia kukumbushana. Mwanamke anaumwa, anaingia naye hospitali, hakuna jambo la daktari kukwambia we mwanamme mume kaa nje, hapa aje mke tu peke yake. Hakuna jambo hili. We mwanamme wa Kiislamu mwenye wivu, acha ujinga huu. Utamwachaje mke wako yuko na dokta peke yake, anapimwa na kuulizwa na kuzungumza? Kwani wewe ukienda pale kuna haribika kitu gani? Wewe si mumeo huyu, si mkeo yule. Sasa hakuna mambo haya, awe na wivu. Hataki kufanya utaratibu huo, nenda hospitali nyingine, zimejaa chungu nzima. Na kama serikali mshtaki. Anasema litajtamia ma'ahum fi al-amal au fi saharatin ailiya au ghaira ailiya. Sasa mwanamume anakuwa na wivu kwa mkewe wanapochanganyika juu yake na wanaume akiwa pamoja nao katika kazi. Mwanamume anamwacha mkewe ofisini, kuna wanaume, wivu uko wapi? Mwanamume wewe wa Kiislamu, wivu uko wapi kwa huyu mkeo? Achanganyika nao, wanalishana chai, wanazungumza, wanakaa vikao, au muda mwingine vikao vya kifamilia au visivyokuwa vya kifamilia, sawaan fi baitiha au fi baiti ghairiha, katika nyumba yake au katika nyumba mwingine. Hadhihi kulluha an yaghara alaiha in kharajat min baiti mutabarrijan. Yote haya mwanamume awe na wivu na mkewe ikiwa atatoka nyumbani kwake, mwanamke huyu amejipura bizinatiha, kwa mapambo yake, au mutaattira, au amejitia manukato, au mutahalliyatan bimukhtalafi alhuli, au akawa amejipura kwa mapambo tofauti tofauti, walmasahiqi, au kasiatin aria, au haya makeup, akawa amejipaka ma makeup ukimuona kama si yeye, alafu mtu anatoka hajali kabisa mkewe anaenda wapi, anakutana na nani, na wengine wanatoka uso wazi na wanaenda katika hali kama hiyo. Qasidat as-suqi au al-amal au baadhi shu'uniha, amefanya hivyo mwanamke akikusudia kwenda sokoni, kwenye shopping au kwenda kazini au katika baadhi ya mambo yake. An yaghara alaiha min dhalika kulli, usikubali. Mwanamume lazima awe na wivu juu ya yote hayo. Hadha min haqi huquqiha, hii ni katika haki zake mwanamke. Kwa hiyo mwanamume ukiwa utazembea katika hili, manake mke haki yake unaiangusha, lazima umuonee wivu mkeo. Isiwe mambo ya kuishi kama watu wanavyosema kizungu, kila mmoja na uhuru wake bwana. Yule ataenda atamshika yule, atamkamata yule, watakamatana, mwingine atampakia huyu, atakwenda huko, watakaa, au wengine wanatoka wanaenda katika semina Tanzania, mikoani, sijui wapi huko, mwanamke amefuatana na wanaume wa kazini, wanaenda kwenye semina masafa kabisa, wanapanda gari muda mrefu, wanapanda ndege. Yote ni katika mambo ya haramu, yote ni katika mambo ya haramu. Ayaghara alaiha bi an la yu'arridaha lilfitna, mwanamume anatakana muone wivu mkewe asijakajiingiza yeye katika fitna, bisababi tuli ghiyabihi anha, kwa sababu ya ule muda mrefu wa kuwa mbali naye, au an yuridha ma'ahu fi amakin Allah walfujur, au kumuingiza pamoja naye katika sehemu za uovu na machafu, au yakhudhaha ila sawahili walghabat al'ajja bilmunkarat, al'ajja bilmunkarat walfasad, au akamchukua kumpelekea katika fukwe huko au katika ghaba, bonde, majango yale ambayo yaliyojaa uovu na ufisadi. Ukipita huko unamkuta mwanamume amekaa hivi, ukipita huko mwanamke amekaa hivi, wanaenda katika sehemu hizo. Au biktinai ashritati almaazif, au mwanamke akawa anasikiliza kaseti za magoma, mambo ya uovu, au kutubil khana wal aqras almar'iyya alathima, au majallat alfuhsh walfujur, au vitabu vyenye kuzungumzia mambo ya uchafu, au kaseti, au vitu ambavyo vyenye kuonekana vyenye kuonyesha uchafu, au magazeti ambayo yametaja ndani yake uovu ya udaku na ubashkuna, wama ila dhalika min wasail inhilal al-akhlaqi was-suluki, na mengine yasiokuwa hayo katika mporomoko wa kitabia na mwenendo. Ghiratu zawji ta'ba mautan nukhuwa an-nakhwa wa dhiya'u ar-rujula al-haqqati ash-sharifa. Kwa hiyo wivu wa mwanamume unakataa kufa ile nakhwa na kupoteza ujana dume wa haki wa kitukufu. Yani mwanamume akubali mambo kama hayo kwa mkewe, atagombana na mtu, atapigana na mtu, hawi mwepesi mwepesi mwepesi. Hii ni katika haki yake mwanamke, lazima ahakikishe mumewe anaisimamia. Hadhihi kulluha min alwajibati, yote yani katika mambo ya wajib.
Fayajibu alayhi an yaquma biwajibihi tujaha zawjatihi, kwa hiyo inawajibika mwanamme kusimamia wajibu wake kwa mkabala kwa upande wa mkewe, na mwanamke alijue kwamba hili ni jambo ambalo amepewa haki yeye mwanamme nitakana alisimamie. Kwa hiyo mume lazima awe na wivu na mkewe. Mume lazima awe na wivu na mkewe, na sikuwa na wivu ni the youth, na the youth aingie katika pepo ya Allah.